Hii shida yenye niko nazo ni shida mingi sana. Ai, yaani niko na madeni, niko na nini. Wacha niende nitafute Apostle Wicky. Apostle Wicky nione kama anaweza nisaidia. Juu wakanga wanakuwa wanakula pesa zangu sana. Ai, wacha nisime tu TV niende niangalie Apostle Wicky anisaidie. Niko na shida mingi sana mimi. Ai, ai. Hizi shida zinafaa tu Mungu, lakini kwa mganga, mganga amekula pesa zangu mingi sana. Siwezi enda tena kwa mganga. Wacha tu niende nitafute Apostle Wicky anisaidie kwa hizi shida zenye niko nazo. Ai. Apostle Wicky lazima tu leo ako. Leo Apostle Wicky ni kama hajaenda kazi. Leo Apostle Wicky ako. Raundi hii sitapea pesa zangu wakanga. Wakanga wamekula pesa zangu sana. Siwezi pea wakanga pesa. Nimekataa hiyo tabia. Natafuta Mungu saa hizi. Natafuta Mungu. Kila kitu kwa Mungu inawezana, lakini but wakanga ni kunikula tu pesa zenye kwenye wananikula pesa. Hakuna venye mganga anaweza kusaidia. Lazima tu Apostle Wicky niende kwake anisaidie. Apostle Wicky, Apostle Wicky. Hata hajafunga mlango na kafuli, wacha niingie tu atanipata ndani. Wicky, Wicky. Haraka haraka. Hey. Khekholekho mazoezi kidogo. Apostle Wicky. Wicky ameenda wapi? Haraka. Wicky.
Yes.
Wicky.
Yes. Kuna mtu ananiita namna gani? Oh. Namna gani bwana?
Nakugololakho mubili kidogo sana.
Bwana, unaingia kwa nyumba yako na unaanza kupika nini? Namna gani bwana?
Nagololakho mubili kidogo.
Niambie.
Mazoezi kidogo.
Niambie namna gani bwana?
Nimekuja bana, niko na shida kidogo bana. Nataka uniombee kidogo.
Sasa hii maombi leo ni siku gani? Ujaenda kanisa?
Niko na shida ya madeni sana.
Madeni.
Niko na shida ya madeni sana.
Unakopa kopa unakopa hata ukafuliza.
Nimekopa hadi kwa Fuliza. Nataka uniombee kidogo. Niko na shida mingi.
Hiyo ni roho mbaya sana. Roho ya madeni.
Niko na shida mingi sana.
Sasa hapa bibi ameenda juzi.
Hata bibi ameenda tu juzi. Bibi yangu ameenda tu juzi.
Ulifanya aje bibi ndiye akaenda?
Imagine alinishika na mtu mwingine. Venye alinishika na mtu mwingine hivyo.
Sasa wewe uko na spirit mbili, uko na madhabahu mara mbili. Hii madhabahu inafaa ufunje kwanza.
Nifunje kwanza.
Unafaa ufunje madhabahu kwanza ndio at least kuwe madeni ishe. Bibi hiyo madhabahu ya usharati iko sijui ilitoka nyumbani kwenu ama ni ya wapi?
Sasa hapo hivyo utaniombea kidogo ndio niangalie venye nitafanya sasa. Juu niko na shida mingi sana.
Lakini yes. Lakini inafaa ufunje madhabahu. Jua neno la Mungu limesema ya kwamba wawili watatu wakikuwa pamoja Mungu anakuwa pamoja nao. Amen.
Amen.
Sasa saa hii venye tuko hivi tuko na Mungu. Sijui kama unaona Mungu.
Ah, Mungu mimi siwezi muona juu mimi sina ile power ya kuangalia Mungu.
Hapana, Mungu ni mtu mwenye ako na yeye moyo yote ambaye anatumiwa na Mungu.
Oh, wewe unaweza kuwa Mungu.
Ah, mimi sio Mungu, lakini mimi natumika.
Wewe ni nani sasa?
Mimi ni Apostle Wicky.
Oh, wewe ni Apostle Wicky.
Yes.
Oh.
Mimi huwa nawakilisha Mungu.
Oh, wewe ni ule mtu Mungu aliweza kumtuma.
Mimi ni mwakilishi.
Oh, sawa sawa.
Yes.
Nimekuelewa hapo, nimekuelewa hapo mahali hapo.
Sasa kwa sababu badala ngoja kwanza niangalie Biblia yangu.
Leta Biblia niombee bana. Leta.
Angalia Biblia yangu kwanza. Wewe mapepo yenye uko nayo inafaa tu tukuombee Biblia maandiko.
Kidogo.
Sasa Biblia inasema tukienda kwa Isaya. Isaya huyu ni Isaya, Isaya alikuwa nabii.
Isaya alikuwa nabii.
Sasa Isaya, ukisoma Isaya 55
55.
mstari wa 6 inasema ya kwamba seek the Lord while he may be found. Inasema ya kwamba tafuteni Mungu ambapo atapatikana, ama tafuteni Mungu maadamu anafanya nini? Anapatikana. Sasa umechukua njia mzuri kuja kumtafuta Mungu. Acha ujue sasa ukiwa mbele ya Mungu unanyenyekea. Unaponyenyekea mapepo itakuachilia. Unanyenyekea, unapiga magoti ndio tukuombee.
Sasa nipike makotu niombee.
Piga magoti.
Kuja niombee.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa sababu tukikuja nyama yako hutatuona Baba.
Baba.
Mfalme Jehova Baba, nimekuja nimeleta huyu kijana mikononi mwako.
Yes.
Mfalme Baba ako na madeni na mwandamo.
Yes.
Baba ako na maspiriti na mwandamo.
Ah.
Ripa shakata pakarima. Hey, mtakatifu. Baba, tazama jinsi alivyo.
Yes.
Amenyenyekea jinsi maandiko imesema ya kwamba akutafute na utapatikana. Mungu amekuja kukutafuta. Jehova, ninakata kila aina ya madeni yenye iko mbele yake Jehova mfalme.
Yes.
Mungu, najua ya kwamba utakuja kumlipia.
Yes.
Lazima kijana ukuwe na bidii ulipe madeni. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Sasa Mungu, wewe ni Mungu, ninakuongea tu na wewe, ninakuita wewe kwa sababu unaweza. Tenda maajabu kwa huyu kijana, bibi yake alienda, Mungu umrudishe.
Yes.
Lakini Mungu, roho ya usharati utatoa ndani mwake, umtakase kwa kuwa ni mfalme.
Yes.
Hakuna kama wewe Baba. Baba, hakuna kama wewe Baba.
Yes.
Baba, ninakuita Baba.
Yes.
Baba, huyu kijana Baba anaposimama mahali hapa, wacha aende apokee muujiza yake, kwa kuwa wewe ni Mungu, mfalme wa wafalme.
Yes. Yes. Yes.
Ninaomba haya machache nikiamini kwa kuwa mfalme wewe uko na mengi, na mengi hayo ni yako Mungu wangu. Tunakuachia katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mpigia Yesu makofi. Mungu amekuokoa. Amen.
Sasa Apostle, mi naenda kurudi nyumbani na venye naenda kurudi nyumbani hivyo, kuna ile majini wanga inaninyonga usiku.
Yes.
Sasa sijui nitaenda na hii Biblia yako nifanye aje?
Mungu amenionyesha hiyo majini. Mungu amenionyesha hiyo majini, wewe inakuja saa ile umelala inaanza kukuumiza. Lakini usikuwa na wasiwasi, kwa sababu venye nimekushika mkono hivi, majini yote imetoroka ikipika manduru.
Siwezi kuwa na wasiwasi juu kwa vile nimefika hapa hivi, ni wewe ndio unamalizanga hizi shida.
Yes. Yes.
Na tena kitu ingine utaniombea hapo mahali pa pipi arudi, juu pipi ameenda,
Yes. Nishaomba Mungu atatenda.
anaweza tenda karudi.
Atatenda, lakini uache umalaya.
Ai, malaya tena.
Uache umalaya na usharati, kwa sababu hiyo usharati ndio ilifukuza pipi.
Yaani umeona kale kasichana kenye nilikuwa nako jana.
Ako kasichana wachana nako.
Ai, ai.
Anafanana na bibi yako, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Mungu akamuumba Adam.
Eh.
After kumuumba Adam akatoa mbavu akaumba Eve. Hakuumba Eve wawili, aliumba tu mmoja. Sasa kwa hivyo huyo mwenye uko naye mmoja, huyo ndio wako. Sema amen.
Amen.
Yes.
Yaani nimeshituka hii kitu sana. Kumbe umeona ule msichana mwenye nilikuwa naye jana.
Nimemuona kiroho. Na huyo ni chini, sio msichana.
Umemuona kiroho. Ai.
Hata wachana na huyo, atamaliza ndoa yako na pesa yako bure. Huyo ni mlafi.
Ai.
Anataka ukuwe maskini.
Nakumbuka hata jana nilimpea shilingi 500 aliniomba nikampea.
Yaona hiyo 500 umpeleke kwa madhabahu mbaya. Sasa hiyo inafaa uende usimamisha madhabahu kwa kanisa yenye unashiriki ndani. Mimi sitaki unipee pesa, hapana. Mimi ndio usimamisha madhabahu kwa kanisa yako.
Siwezi hata kukupea hii 50 bob.
Sitaki pesa yako.
Shika 50 bob.
Sitaki pesa.
Shika 50 bob.
Sitaki pesa. Hii pesa weka tu, utaenda kununulia watoto sukari.
Niweke tu. Unakataa sadaka.
Asante sana.
Hapana, huwezi kataa sadaka.
Sadaka umtolee Mungu.
Juu hii sadaka inaweza kuinua mahali wewe kama mchungaji.
Sadaka umtolee Mungu. Hapana, hapana, hapana. Mimi Mungu amenibariki, amenisaidia, niko na kila kitu.
Sasa hapo mahali penye umenisaidia sana juu huyu msichana alikuwa ananikula pesa zangu sana.
Yes. Yes. Pole sana, pole sana.
Alikuwa anakula pesa zangu hadi nikakasirika.
Hey, Nyasaye.
Amenikula nikianza kuhesabu pesa zangu zenye amewahi nikula.
Hey.
Inaweza kuja kama 500,000 hapo hivi.
Hey.
Juu mara mingi nimekuwa nikinunua chakula, nimekuwa nikifanya kazi.
Okay. Hey.
Mshahara yangu yote nikishafanya tu kazi, naenda tu naweka tu kwake tu hivi.
Pole sana. Mungu atakupigania, atakusaidia.
Ai.
Kijana umefanya vizuri kuchukua njia ya Mungu, waje Mungu mwenyewe aitwe Mungu.
Na shida ingine unaweza niombea kidogo juu hapo mahali pa jirani, jirani tunakosania na yeye sana hapo mahali pa shamba. Jirani anasonga kwa shamba yangu.
Oh, jirani sawa. Hiyo ni mapepo tu imeinuka.
Kuna vile huyu jirani anasongesha makongo. Nikienda kuangalia venye shamba ilikuwa, naona ni kama huyu jirani kuna mahali venye anasonga kidogo, anajaribu kusonga kidogo. Yaani huyu jirani huwa anakuja anafeka feka hapo mahali, anafeka feka hapo mahali, kisha akipanda akipanda akipanda. Sasa amefika mpaka kwa shamba yangu.
Hey, mtakatifu. Shu. Mtakatifu.
Yes.
Shu. Roho Mtakatifu.
Tulia pastor.
Sawa.
Pastor tulia. Tulia pastor.
Ro mwani amule.
Tulia.
Sasa Roho Mungu anasema ya kwamba huyo jirani yako anataka wewe ukufe ndiye achukue shamba yote.
Tulia pastor. Anasemaje? Eh.
Lakini sasa tutaomba, saa hii tunaomba, tunamsomea maandiko.
Ay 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 ay.
Tunamsomea maandiko.
Msomee maandiko.
Saa hii tunamsomea maandiko.
Msomee maandiko.
Hata anaendanga kwa wakanga usiku.
Ai, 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 ai.
Tunamsomea maandiko.
Anaenda kwa uganga.
Tunamsomea kitabu maandiko.
Sasa anaenda kwa uganga kufanya nini?
Anataka ukufe.
Anataka mimi nikufe.
Hey.
Huyo jirani muombee tu akufe, sitaki kitu kingine. Ombea huyo jirani akufe. Yeye ndiye hiyo kifo itamrudia yeye mwenyewe, imrudie yeye mwenyewe hiyo kifo.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba,
Maandiko inasema aje?
na mchawi na mkanga hataishi.
Hata ishi tena,
Mchawi na mkanga hataishi.
hata wahi ishi.
Tunawamaliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu Kristo aliyo hai.
Sema amen.
Amen.
Basi sasa ndugu, wadesi wako wote wametoka mbele yako.
Eh.
Wewe ndio ufanye mambo yako vizuri. Shamba iende ulime shamba, upande miwa, upande mwavocado, upande paka kuku.
Eh. Na Apostle hapo hivyo umenisaidia sana na nimeshukuru sana kwa advice yako poa.
Yes. Yes, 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 yes.
Na kisha umenisaidia poa na pia umenishika nini, nimekuwa sasa na amani sana.
Yes.
Sasa nikienda huko hata huyo nini.
Shu mtakatifu.
Yes. Sasa hapo hata huyo nini, huyo mchawi sitamuogopa tena.
Hauta uwezi muogopa, uko na nguvu, eh.
Sasa nimekuwa na nguvu sasa.
Uko na nguvu.
Nguvu sasa nimekuwa nayo ndugu yangu, nimekuwa na nguvu sasa.
Yes. Yes, mtakatifu.
Naweza mwekelea ngumi, naweza mpika
Yes, unamwekelea. Na usipigane vita ya kimwili.
asi ya kimwili,
Pigana vita ya kiroho.
ya kiroho.
Vita ya kiroho ipigwange na kuipigwange mangume.
Mimi nilikuwa nataka kumwekelea ngumi ya hapa.
Hapana. Vita ya kiroho sio ya kupigana. Vita ya kiroho ni vita tu ya kumuombea, unamuombea, unambariki, unamwambia, unaambia Mungu bariki adui wangu, Mungu bariki jirani yangu, Mungu unawaombea tu.
Oh, umenikumbusha kitu. Apostle, umenikumbusha kitu.
Yes.
Umesema nikimpika vita ya kimwili anaweza enda kama kwa polisi, lakini kimpika vita ya kiroho hata nione.
Na ya kiroho hawatakuona.
Hiyo kitu nimekumbuka, hiyo kitu hiyo hapo mahali iko sawa sana.
Yes.
Sasa karibu sana Bishop, karibu sana, karibu sana.
Yes brother. Yes. Yes, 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 yes. Yes.
Sasa hii Biblia naenda kufungua, na nikifungua hii Biblia unisomee ni nini iko ndani.
Bas, leta.
Nisomee hapo mahali ni nini iko ndani.
Mungu anakupenda.
Mungu ananipenda sana na anajua hizo vitu naotanga usiku.
Mungu anakupenda kwa sababu amesema ya kwamba unajua nini? Anakuuliza unajua nini?
Sijui kitu, sijawahi sikia.
Na umaisikie nini? Watesi wako wote Mungu anaenda kuwatawanisha kwa njia saba.
Hawatoanishe kabisa, hawatoanishe kabisa, na sitaki kusikia tena kitu kaa hiyo.
Saba hawatakuona tena. Hawatakuona tena. So hii ni Biblia, hii ni Biblia. Umeona?
Hiyo ni Biblia, nimeona hiyo ni Biblia.
Hii ni Biblia. Umeona? Umeona venye Mungu anakutetea? Sasa wewe hauna shida.
Nimeona kabisa.
Wewe enda kama umebarikiwa, amani ya Bwana ikuwa na wewe, kwa sababu Roho wa Mungu anaposema kitu Inamaliza na inaisha kabisa.
Sasa ile vita yenye umesema ti ni vita ya kiroho, naweza pika aje huyu jamaa vita ya kiroho? Na nalala.
Maombi, vita ya kiroho ni kuomba, kuomba, kusoma maandiko, kuomba na kumwombea mema. Usimwombee mabaya, unamwombea mema, ndipo Mungu naye anapo Mungu ndiye anahukumu.
Oh,
Wewe hauwezi hukumu, Mungu ndiye atamhukumu.
mi hapo hapana, hapo apostle umeenda kando kidogo. Inafaa ni muombe mabaya ndio hiyo mabaya imfanyikie, ndio ajue mimi ndio mtu mimi.
Hapana, hapana.
Eh?
Ukimwombea mabaya itapinduka kuja kwako.
Ah, inaweza kuja tena kwa hapa hapana.
Inaweza kuja kwako kulingana na Mungu. Mungu husema ya kwamba ati jirani yake akikupika kofi huku pap, unapindua huku unampea tena anapika pap.
Yes. Hapo apostle.
Na jirani yako na mdesi wako akikuipia sahani, weka pipi nje tena aipe.
Aniipie mpaka pipi yangu.
Ukiwa umeanika sahani hivi,
Nakwambia naweza pika mtu apostle.
hapana, usipige mtu vita, usipige mtu vita ya kimwili.
Naweza pika mtu ngume. Naweza pika mtu kung fu.
Mungu anasema ya kwamba pigana vita ya kiroho. Akiipa hii Biblia, chukua mtoto wako first born, weka nje tena aipe.
Aipe mtoto wangu. Aipe mtoto wangu apostle. Hapo unasema nini apostle?
Mimi nakwambia kwa sababu ukichukua mtoto weke nje hawezi ipa.
Apostle unasema nini?
Nakwambia ukweli.
Tutakosana na ni kama ndio unaipanga.
Hapana, hapana. Acha nikwambie, utashika mafuta, ukishika mafuta utakufa.
Unataka kukuja oh, natashika mafuta.
Kaa chini. Kaa chini.
Hapana.
Kaa chini. Sisi ni watu ambao Mungu ameweka mkono.
Sitaki kushika mafuta.
Sisi ni watu Mungu ameweka mkono, amewabariki.
Na sasa wao unasema atakuja niipie tena. Itakuwaje sasa?
Hapana, hawezi kuipia, hawezi kuipia. Nilikuwa tunatoa mfano.
Akiniipia bibi mimi nalala wapi?
Yaani nilikuwa natoa each for example.
Oh, ulikuwa unatoa for example.
For example.
Yaani ile kitu yenye inaweza fanyika kama yenye haijawahi.
Hapana, si haiwezi fanyika. Ni yani mfano.
Kwa mfano.
Kwa mfano.
Lakini wewe jirani ni mbaya, jirani anafaa nipigwe tu.
Hapana, sio ngumi. Ngumi utafungwa polisi.
Nitafungwa.
Utafungwa polisi.
Mimi nifungwe.
Utafungwa polisi.
Ati mimi nifungwe.
Utafungwa polisi. Hiyo utakuwa umepigana vita vya mwili.
Ai, hapana. Yenyewe hapa mahali hiyo advice nimeona iko poa. Lakini nataka kumpika tu ile vita ya kiroho.
Hapana, ya kiroho muombe tu.
Ya kiroho tu.
Omba.
Ni kumwomba.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana.
Omba wa Bwana aombaye kwa
Aombaye kwa siri atajibiwa kwa wasi.
atamjibu kwa omba omba utafute
Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aombaye kwa siri atajibiwa kwa wasi.
aombaye kwa atamjibu.
Basi, amen, amen, amen.
Amen pastor. Sasa mi narudi nyumbani na wewe jirani naenda kumpiga vita ya kiroho sasa, na sitamwombea mazuri, nitamwombea mabaya.
Yes. Kiroho, si ndio? Muombee mazuri.
Ati nimwombee mazuri?
Unamwombea mazuri.
Hapana, inafaa nimwombee mabaya ndio ikuje itendeke kwake. Sasa au nimwombee mazuri, Mungu ndiye na Mungu atamhukumu aje sasa?
Hapana, umuombee mazuri. Mungu ndiye anahukumu. Mungu atamhukumu.
Atamhukumu aje?
Biblia inasema ya kwamba majirani wao wote Mungu ndiye atahukumu.
Atamhukumu kwa mabaya ama kwa mazuri?
Acha tuachie Mungu yote.
Apostle hapo mahali
Mungu atamhukumu. Fuata mambo yangu.
ati Mungu atamhukumu.
Mungu atamhukumu. Hiyo ni maandiko inasema. Biblia ndiyo inasema.
Sasa wacha nimwombee mabaya ndio mabaya
Hapana, muombee tu mazuri.
mazuri tena. Sasa mtu mbaya unamwombea mabaya.
Muombee mazuri kwa sababu unapomwombea mazuri naye anakutendea mabaya, Mungu mwenyewe ataangalia, Mungu ataona hiyo maneno alafu atasema yenyewe kijana yangu hana ubaya na huyu, na huyu ndiye anamtesa.
Itakuwaje sasa? Hapo mahali sasa itakuwaje?
Mungu anahukumu, Mungu ndiye ako na hukumu.
Mtu Mungu atamhukumu sasa aje?
Mungu ako na ghadhabu.
Atampiga kiboko ama itakuwa?
Yes. Chap, kiboko ya Mungu haipange, haezi hepa.
Na atatoka wapi kwanza?
Mungu.
Niambie penye atatoka, mimi niendee Mungu nimwambie kuja hukumu.
Hata hapa Mungu hapo.
Huyo Mungu ako wapi? Mimi sioni Mungu.
Mwambie, mwambie, ambie Mungu matatizo yako.
Mungu sasa mimi ile kitu naweza panda, naweza taka ufanyie jirani yangu. Huyo jirani yangu kesho asubuhi aingie kwa kaburi Mungu. Mchimbie kaburi. Mchimbie kaburi Mungu. Na umweke kesho asubuhi. Wakati huu wa corona, hii corona ikienda kuisha isimpite baba. Impige vita ingine kali sana.
Ngoja nikuonyesha hujui kuomba. Ukitaka kuambia Mungu mambo yake, ambie Mungu, yale yote jirani yangu ananitendea, yawa mazuri yawa mabaya, nimekuachia wewe. Hivyo tu.
Oh, niseme ile yote yenye nakutendea ama yawe mazuri ama mabaya na kuachia wewe.
Nimekuachia wewe. Basi full stop.
Adui ananitendea, si mimi namtendea adui.
Yenye tu ananitendea yawa mazuri yawa mabaya, Mungu nimekuachia wewe.
Oh. Nimemwachia yeye.
Yes, mwachie Mungu.
Alafu nikiachia Mungu, Mungu ataifanyia nini?
Mungu mwenyewe atashughulika naye.
Atashughulika.
Lakini sasa mi nataka hii kitu itendeke, nataka kitu itendeke.
Itatendeka, itatendeka.
Juu jirani ameipa shamba yangu mingi sana.
Ndio nimekuambia itatendeka, wewe wacha.
Jirani ameipa shamba yangu mingi sana. Hata nikianza kuimagine zile vitu.
Nimekuambia venye umekuja hapo umepata suluhisho na wacha usipingane na Mungu, wacha tu Mungu mwenyewe atatenda. So umeona nimeomba mpaka roho Mungu akashuka.
Na kitu ingine, mi niliweza kuenda kwa mganga mmoja, mganga akaniambia,
Eh. Sasa ulikosa. Hapo ya mganga usiongee hata. Mganga ni mkora. Mganga hata unaweza pata mganga ako na slippers ya red ingine ya blue.
oh, mganga
Ako na pesa kweli. Sasa atakusaidia nini?
hana pesa. Kumbe ni mganga ni mtu mwenye hana pesa.
Utajiri iko kwa Mungu. Tubu kwanza, mwambie Mungu akusamee ulienda kwa mganga.
Lakini yenyewe ile mambo yenye huyo mganga aliniambia, hiyo mambo ni ya uongo.
Atubu kwanza, tubu kwanza, tubu kwanza, tubu kwanza, ambie Mungu akusamee.
Na mbona alikuwa na Biblia?
Ambie Mungu akusamee.
Mtu mkora anaweza kuwa na Biblia.
Unatumianga neno la Mungu vibaya.
Wanatumia neno la Mungu vibaya.
Vibaya, ndio uamini wanasema ukweli, kumbe wanataka kunyang'anya pesa yako.
Oh. Na pia anasoma tu kama anasoma tu Biblia inaingia tu kabisa.
Ni muongo.
Tena ukienda kuangalia hiyo kitu iko mpaka kwa kitabu.
Hao ni wakora.
Kumbe ni mkora.
Hao ni wakora.
Huyo mganga namshuku sana huyo mganga.
Huyo ni wakora. Hao ni wakora.
Unachokumbuka kuna siku tulienda kwa mganga.
Mm.
Na venye tulienda hivyo kwa mganga, mganga
Mm. Mm.
alisema nini, tulienda huko nikiwa na mama nani alikuwa mgonjwa kidogo, na ugonjwa yenye mama nani alikuwa nayo ni ule ugonjwa ya kukosa kuzaa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nilikuwa nampea mimba inatoka, nampea mimba inatoka. Sasa tulienda kwa mganga.
Mm. Unachukua mimba unatoka kwa mfuko unampea, alafu inatoka.
Nilikuwa napeana mtoto, mjue kupeana mimba. Sasa penye nilikuwa nampea mimba, akienda sasa hiyo mimba ikifika miezi 9, ikifika mahali pa kuzaa, hiyo mimba inatoka.
Oh. Mm. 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 Alikuwa anafika mahali pa kusaa ilikuwa wapi?
Sasa ana akifika akifiki hiyo mimba ikielekea kama miezi 9 inatoka.
Mm.
Na venye inatoka hivyo, sasa mi nikaona maybe kuna shida inaweza kuwa hapo hivyo katikati.
Oh. Mm. Yes, yes.
Sasa nikaona wache nitafute mganga.
Ungetoa hiyo shida katikati, venye ilikuwa katikati ungeng'oa hiyo shida utoe. Umesema shida ilikuwa katikati.
Ilikuwa katikati wapi sasa?
Brother, umesema ulikuwa unaona shida iko katikati.
Sasa hiyo shida ilikuwa katikati ya maisha yangu, ilikuwa katikati ya maisha yangu.
Ungeshika hiyo shida na ung'oe. Eh, oh. Sasa venye ulikuwa katikati ya maisha yako, umekuja kung'oa venye umekuja hapa.
Sasa kumbe wache nikwambie, kumbe shida ilikuwa upande wangu.
Mm. Mm. Oh.
Wakati mimi nilileta huyo msichana, sikupikia wazazi wangu wakakula, na wazazi wangu walilalamika hapo mahali.
Eh. Sasa ilikuwa laana.
Sasa ilikuwa laana kwenda huko kwa mganga.
Oh, ilikuwa laana. Okay.
Mganga aliniambia ati ndugu yangu, chenye inafaa ufanye, kila mtu anaingia mmoja mmoja.
Mm. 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 Yes, mmoja mmoja.
Wakati tuliingia hapo ndani mmoja mmoja, alianza na mimi, mimi nikaingia hapo ndani tukajifungia na mganga.
Mtu mmoja mmoja. Mm. Mm.
Mganga akanifanyia uganga yangu, nikatoka nje.
Mm. Mm.
Wakati nilitoka nje, ndugu yangu,
Mm.
mama nane akaingia ndani ye peke yake.
Nyasaye.
Wenye mama nane aliingia hapo ndani ye peke yake, yenyewe mganga chenye alifanyia bibi yangu, sitaki kusema,
Mm. Nyasaye. Wah! Shu. Mtakatifu.
sitaki kusema.
Mm.
Nikisema nitachoma, nikisema nitachoma.
Usichome. Usichome nyama, si hapo mimi naelewa.
Nakwambia ni penye nilichungulia ile mambo ni yenye niliona mganga akifanyia bibi yangu, siwezi sema, siwezi sema haki.
Mm. Wah! Yaani umeenda kwa mganga alafu tena anakutesa.
Mganga nilipata mganga akiwa juu ya bibi yangu.
Wai Nyasaye.
Wakati nilimpata
Amemweka madhabahu.
sasa tie sasa juu mimi nimeshindwa kazi sasa, yeye ameamua sasa kufanya kazi yangu.
Mm. Wa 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 wa.
Mganga ameamua kufanya kazi yangu,
Alafu ukamlipa pesa.
sikumlipa.
Kesho kuja na wewe pipi yako.
Nilikasirika sana.
Kesho kuja na yeye tumtoe madhabahu.
Unajua nini aje?
Kesho kuja na yeye tung'oe madhabahu ya mganga alimweka.
Hata huyo mtoto mwenye tuko naye huyo, nashuku hiyo sura ni ya mganga.
Mm. Hey.
Sikutanganyi, hiyo sura ni ya mganga.
Hey, Mungu Jehova mtetezi, unatetea watu wako, unapigana mfalme Baba, mpiganie huyo mama popote alipo Baba, natuma moto, ninatuma moto Jehova, ninateketeza nguvu za waganga katika jina la Yesu Kristo.
Mganga kona tabia mbaya, mganga kona tabia mbaya, na nimekasirika sana, nimekasirika sana na yeye.
Wewe ni Mungu Jehova mfalme, huyo mtoto popote alipo mfalme, kama ni wa mganga Jehova mfalme Baba, ninamumaliza, ninamnyonga na hizo madhabahu zake katika jina la Yesu Kristo mfalme Baba, utende kwa kuwa wewe ni Bwana.
Sasa
Naomba hayo na kuamini, amina.
amen. Sasa apostle, chenye nitafanya, tunaona masaa imeenda na ndugu yangu hatuwezi kaa na wewe sana juu mi nakuanga security Na venye nakuanga security hivi, na saisi ni usiku.
Mm. Yes. Yes, yes. Yes. Wewe yani wewe ni soja.
Mi ni soja.
Wewe yani wewe kazi ya usiku inakuanga ya soja, askari na mwizi.
Inafaa niende nifanye kazi yangu. Ni soja. Mi siwezi mkuwa mwizi. Mi ni soja, mtu wa kupika watu wenye niko na rungu hapa hivi, sijatembea na rungu.
Oh, sasa ni soja, askari. Okay, sawa sawa. Sawa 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 sawa, nimekuelewa.
Sasa Apostle, hatutakaa na wewe sana.
Hapa sasa. Yes.
Wacha mi niende nifanye kazi yangu. Hata tukipatana hapo hivyo nje, nikiwa poa, nikiwa nimeomoka, mi nakununulia soda.
Yes. Asante sana.
Nakununulia soda ndugu yangu.
Orio mno.
Na siwezi tanganya.
Asante sana.
Khanobe chango muno. Apostle, karibu sana Apostle.
Asante sana, orio mno.
Umbere advice ende. Sasa Apostle, utaniombea mara ya mwisho Apostle.
Asante.
Niombea hapo mahali pa mkanga. Chu mkanga mimi
Sawa sawa. Sawa, piga magoti.
nipige makoti.
Piga magoti.
Yes.
Yes, Baba, katika jina la Yesu, nguvu za mkanga zote ninang'oa katika jina la Yesu. Ninang'oa nguvu za mkanga, mapepo na madhabahu yote ambayo ilipanda kulia mwanamke Jehova Baba, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo.
Oh.
Wewe ni Mungu mfalme Baba, lakini nakuja mbele zako, ninang'oa, ninakamata kila nguvu za giza, ninaamurisha katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Asante Baba, unatetea, unaponya, uinuliwe, uhimidiwe.
Asante. Yes. Yes.
Ninaomba machache na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Asante Yesu.
Asante.
Sasa Apostle, niruhusu tu niende nipike mkanga hapo.
Asante. Asa, usiende kumpika, tumemaliza maombi.
Niruhusu tu niende nimpike.
Maombi yamemaliza. Tulia, tulia, tulia.
Apostle, mimi ile kitu ninaona kwako Apostle, siwezi nikakudanganya.
Maombi.
Wewe ni kama uko na mkanga.
Hapana, hapana.
Wewe ni kama uko na mkanga, mnataka kunichezea mimi.
Hapana. Nguvu za giza, ngoja. Nguvu za giza na nguvu za Mungu, nguvu za giza na nguvu za Mungu asiambatane.
Mbona hutaki niende nimpike?
Mtu akikufanyia mabaya, mimi nimekwambia, maandiko yamesema ya kwamba, vita sipigani mwenyewe, napiganiwa na Mungu Baba aliye juu mbinguni.
Mbona hutaki niende nipike mkanga?
So wewe wakati tumeomba, ngoja, ngoja, wakati tumeomba tu hivi, tumemaliza, Mungu ndiye sasa anapigana na mkanga.
Nimekumbuka. Oh, Mungu ndiye anapikana na mkanga sasa.
Mungu ndiye anapigana.
Mungu amekuja ngumi anapika mkanga.
Wewe furahia tu. Yes, Mungu ndiye anapika mkanga. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hiyo ni maajabu kabisa.
Amen. Mungu ndiye anapika mkanga.
Sasa Apostle, mkanga sitamchokora tena.
Wewe nyamasia tu hapo. Wewe nyamaza. Tumeomba, tumemaliza, tumemaliza.
Siwezi chokora tena mkanga. Wacha tu mimi niende.
Tumemaliza, enda kazi ya usoja.
Wewe paki poa. Paki yangu iko wapi?
Asante. Chukua bagi baba. Enda salamiana huko.
Apostle,
Enda salamiana huko.
umekataa sadaka yangu lakini tutakutana siku.
Tutakutana. Mimi hata sitakusindikiza. Asante sana.
Asante sana Apostle.
Asante, tutaonana. Kwa heri, salamia mama.
Sawa.
Yes, asante sana. Nyasaye Baba Mtakatifu wa Mungu wa Mungu nende Yehova Mtapa. Asante Nyasaye. Asante Nyasaye. Asante Nyasaye.
Yo, ni Ruben tu mtoto lumuchele raundi, nimekuja kwa studio kuambia tu vijana tutafute tu pesa. Ukora tuiache, ni kutafuta tu pesa. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Hapa duniani tutafute pesa. Kama una pesa itakuwa ngori, kama una pesa itakuwa noma. Hapa Nairobi tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Hapa kwa ploti tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Twende pepa pepa tutafute pesa, twende pota pota tutafute pesa, twende kwa mjengo tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Kama una pesa itakuwa ngori, kama una pesa itakuwa noma. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Ukitaka pipi tutafute pesa, ukitaka shamba tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Hapa duniani tutafute pesa. Kama una pesa itakuwa ngori, kama una pesa itakuwa noma. Hapa Nairobi tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa.
Sana tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa. Ukitaka gari tutafute pesa, ukitaka bibi tutafute pesa, ukitaka ng'ombe tutafute pesa, ukitaka ndoa tutafute pesa. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa. We ato, we beshi, tutafute pesa. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa. Hapa kwa ploti tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Twende pepa pepa tutafute pesa, twende potapota tutafute pesa, twende kwa mjengo tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Kama una pesa itakuwa ngori, kama una pesa itakuwa noma. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Ukitaka bibi tutafute pesa, ukitaka shamba tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Hapa duniani tutafute pesa. Kama una pesa itakuwa ngori, kama una pesa itakuwa noma. Hapa Nairobi tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa. Ukitaka bibi tutafute pesa, ukitaka ng'ombe tutafute pesa, ukitaka ndoa tutafute pesa. Ni vizuri sana tutafute pesa, ni vizuri sana tutafute pesa, tutafute pesa, tutafute pesa,